Habari yako mpenzi mtazamaji, popote pale unapotutazama, ni tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Karibu katika mwendelezo wa video zetu hizi mbalimbali ambapo Hilmy Disability Charity Organization imekuwa ikipita katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja na Pemba yake, na leo tupo Pemba. Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, tumo ndani ya Wingwi Michungani. Tumekutana na kijana mtoto wetu Halima, tumempatia zawadi hii ya kigari. Awali hakuwa nacho, na sasa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, taasisi yetu tumepigania na hatimaye tumefanikiwa, na sasa kigari hiki ndicho ambacho tulicho mkabidhi. Naam, Bwana Ali Mbaruk, Bwana Mbaruk Juma, habari za Wingwi Michungani?
Bwana Mbaruk. Ah, mzuri sana.
Mambo mazuri, Tumempatia mwanao kigari hiki, Unahisi kitakunufaisheni vipi?
Mazuri sana. Nashukuru sana. Itatunufaisha sana kwa sababu sisi tutakuwa hatuenuenui na atapata kutembea tembezwa humu. Uzuri ataona nje na wenziwe humu, utapelekwa hapa, atakwenda hapa, mote atakwenda.
Taarifa zinasema kwamba kijana wetu alikuwa haendi madrasa.
Haendi.
Kwa nini?
Ilikuwa hana kigari na kumchukua kila siku kumbeba ni kazi.
Saa hizi je?
Sasa hivi tunashukuru Mungu, tutapata kigari, tutampeleka kwenye madrasa na atasoma, baadaye atakwenda kuchukuliwa.
Unaiambia nini taasisi ya Hilmy?
Taasisi naishukuru sana, naishukuru sana, na izidi kuendelea, naiombea dua iendelee kutusaidia walemavu sote.
Mpenzi mtazamaji, lengo la kuwasaidia wenzetu wenye ulemavu, kwanza kuwafanya wawe na furaha, lakini ya pili kusaidia katika kupata mahitaji mengine kama vile elimu. Tunaona sasa kupitia kigari hiki mtoto wetu Halima sasa atakwenda kusoma vizuri, na inshallah Allah atamwezesha atapata elimu kama wengine ambayo wanaipata. Mama, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama. Habari za Wingwi?
Nzuri.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Hebu tuambie kidogo hali unaionaje baada ya mwanao kupewa?
Naona hali itaendelea uzuri sana, na washukuru nyote kwa jumla. Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwanangu sasa atakwenda madarasa akisoma na kisha atatembea muna mwenzake, masikukuni atakwenda safari ndogo ndogo zote, Mwenyezi Mungu atajalia atafika.
Halima ana umri gani?
Halima ana umri wa miaka 15.
Mashallah. Kwa hiyo sasa matumaini kwamba atasoma. Atakwenda sikukuni.
Atakwenda sikukuni.
Maana sikukuni, unataka kutuambia sikukuni alikuwa anakaa ndani tu?
Anakaa ndani na mama yake na ntoa hapa nje, alia hata kisha na mimi nikalia. Mwana kumweka begani simwezi tena. Kwanza nilikuwa mwenyewe nikimweka begani nikaenda mpeleka sikukuni.
Pole sana.
Sasa kutokana na hali simwezi tena.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Unaiambia nini taasisi ya Hilmy?
Naambia kama kwa kuwa mwendeleo wanaofanya ni mzuri sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante. Shukran.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni Wingwi Michungani ndipo ambapo tumetua na tumefanikisha zoezi hili la kumgaia mwenzetu zawadi ya kigari. Hatuna la zaidi. Asante kwa kutusikiliza. Shukran.